Yes, asante sana mpenzi mtazamaji, na jioni hii hapa basi tuanzie pale katika jiji la Dar es Salaam ambapo tunaambiwa kwamba watu waliofariki katika ajali ya Kariakoo wameagwa leo hii katika jiji hilo. Miili ya watu ambao wamekufa baada ya jengo moja kuanguka katika eneo la Kariakoo katika jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania imeagwa leo hii Jumatatu katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Miili ya wahanga 15 wa tukio hilo ilifikishwa katika viwanja hivyo ikiwa imebebwa na wanajeshi wa jeshi la wananchi kwa ajili ya kuagwa kabla ya kuzikwa kufuatia kisa ambacho kilitokea Novemba 16 mwaka wa 2024. Waziri Mkuu wa nchini Tanzania Kassim Majaliwa ameongoza shughuli ya kuaga miili hiyo ambayo ilihudhuriwa na waombolezaji ambao walijitokeza kwa wingi ambao waligubikwa na huzuni kubwa. Juhudi za uokozi zinaendelea ili kuokoa ambao wamekwama katika kifusi cha jengo hilo, wakati ndugu jamaa pamoja na marafiki wakiendelea kupokea ujumbe mbalimbali za wenzao walionaswa katika vifusi wakiomba msaada na baadhi wakiagwa wakiashiria kuwa pengine wanaweza kutokuonana tena. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameagiza timu ya uokoaji iongezwe katika eneo hilo la Kariakoo ili kuharakisha kabisa zoezi hilo na kufanikisha kuokoa watu hao. Idadi ya waliokwama haikuwa wazi, lakini baadhi ya watu wameviambia vyombo vya habari vya ndani kabisa kwamba wamepoteza mawasiliano pamoja na jamaa zao ambao wanaamini bado wako chini ya jengo hilo ambalo lilianguka. Zaidi ya watu 80 wamekisha tolewa kutoka katika chini ya jengo hilo la ghorofa 4 lenye maduka, kulingana na Rais Samia Suluhu Hassan siku ya jana Jumapili. Alisema watu 26 walikuwa wanapatiwa matibabu hospitalini na serikali imeahidi kulipia gharama za tiba za mazishi. Kiongozi huyo aidha ameagiza majengo yote yaliyoko katika eneo la Kariakoo kufanyiwa tathmini eneo hilo ambalo linasifika kwa biashara mbalimbali. Majengo hushuhudiwa kuanguka katika nyakati za mvua, lakini pia kumekuwepo na matukio kama hayo katika baadhi ya miji ya Afrika kwa sababu ya viwango duni vya ujenzi. Tukitoka nchini Tanzania, mpenzi mtazamaji, twende Nigeria. Nigeria tunaambiwa kwamba wanajeshi watano wameuawa katika shambulizi la wanajihadi kaskazini mwa Nigeria. Wanajeshi watano wa Nigeria wameuawa na 10 wamejeruhiwa katika shambulizi la wanajihadi la Islamic State katika Afrika Magharibi kwenye kambi ya kijeshi kaskazini mashariki mwa Nigeria. Maafisa wawili wameliambia shirika la habari la AFP siku ya leo Jumatatu. Wanasema kwamba kwa miaka mingi maeneo ya kaskazini na kati ya nchi hiyo yenye wakazi takriban milioni 220 yamekuwa yakilengwa na kundi hilo pinzani kabisa Boko Haram, lakini pia makundi yenye nguvu ya kihalifu yanayoitwa majambazi. Siku ya Jumamosi asubuhi, washambuliaji wa ISWAP walivamia kambi ya kijeshi katika kijiji cha Katero kilichoko katika jimbo la Boko karibu na mpaka wa Niger na kufyatulia risasi wanajeshi. Wamesema kwamba maafisa wawili waliojiwa wakitaka kuhifadhiwa majina yao. Wanasema kwamba tulipoteza wanajeshi watano katika shambulio hilo na wengine 10 walijeruhiwa. Mmoja wao anasema wanajeshi wetu wanne bado hawajulikani walipo na shughuli za utafutaji pamoja na uokoaji zinaendelea ili kuhakikisha kwamba wanapatikana. Wakati shambulio hilo la wanajihadi walichoma moto magari matano likiwemo lori la jeshi ambalo lilistahimili mabomu ya ardhini, amesema afisa wa pili ambaye anaripoti idadi hiyo. Katika taarifa ambayo imewasilishwa siku ya jana Jumapili, kundi hilo limesema kwamba liliua wanajeshi zaidi ya wanajeshi 20 wa Nigeria kwa kulipua bomu ambalo lilitegwa ndani ya gari wakati shambulio hilo lilikuwa likifanyika. Kwa mujibu wa Site Intelligence ambayo inafuatilia shughuli za wanajihadi duniani kote, hilo la kijihadi lilidai kwamba kuteketeza kambi ya kijeshi na kuchoma magari 14 ambayo yalikuwa ndani ya kambi hiyo Katero iliyopo kilomita 153 kutoka katika mji mkuu katika mkoa wa Maiduguri. Wanasema ni nyumbani kwa kikosi cha 149 cha jeshi la Nigeria ambacho kinapambana na ISWAP pamoja na Boko Haram. Kambi hii imeshambuliwa mara kadhaa na makundi yote mawili.
Uasi huo wanajihadi ambao umedumu kwa zaidi ya miaka 15 kaskazini mwa nchi hiyo tayari umesababisha vifo vya watu zaidi ya 40,000 na wengine zaidi ya milioni 2 kuyahama makazi hayo. Mpenzi mtazamaji, twende tukaangalie taarifa nyingine ambapo tunaambiwa kwamba wanaharakati wa tabia nchi wamefanya maandamano mjini Baku. Wanaharakati wa tabia nchi wamefanya maandamano Azerbaijani wakitaka kukomeshwa kwa matumizi ya nishati. Wanasema waandamanaji hao walizitaka nchi tajiri ambazo zinahusika na uzalishaji mkubwa wa gesi chafuzi ambazo zinachangia ongezeko la joto duniani kulipia kiwango ambacho kinastahili katika mazungumzo ya ufadhili wa hali ya hewa ambayo inaendelea katika mji wa Baku. Mmoja wa wanaharakati hao wa mazingira ametoa wito wa mabadiliko ya haki ya usawa na yanayofadhiliwa kuachana na matumizi ya nishati ya visukuku na badala yake kugeukia matumizi ya nishati jadilifu. Baadaye wanaharakati wa mazingira kutoka Afrika walifanya maandamano wakitaka ufadhili zaidi kuziahidi nchi za Afrika kukabiliana na athari ya mabadiliko ya tabia nchi. Mwanaharakati Fanyu Yembe amesema kwamba wanahitaji kuongeza maradufu kiasi cha fedha ambacho kinapelekwa Afrika kwa ajili ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na kuwepo kwa ruzuku zaidi badala ya uwekezaji au mikopo. Tutoke huko twende moja kwa moja tukaangalie kinachoendelea pale nchini Ujerumani ambapo tunaambiwa kwamba Kansela Olaf Scholz ameshindikizwa kutowania tena ukansela. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz siku ya Jumapili jana alikabiliwa na shindikizo kubwa kutoka ndani ya chama chake la kutowania kwa mara nyingine ukansela. Chama hicho badala yake kinamtaka asafishe njia kwa waziri wa ulinzi Boris kupitia chama hicho cha SPD katika uchaguzi mkuu ujao. Joe pamoja na Johnson Alt ndio wabunge wa kwanza kabisa wa SPD kumpigia debe Pistorius ambaye ni maarufu zaidi kuliko Scholz kulingana na kura za maoni. Mnamo mwezi Julai, Scholz alitangaza nia yake ya kuwania tena ukansela miezi kadhaa tu kabla ya kuporomoka kwa serikali ya mseto wiki iliyopita. Joe pamoja na Johnson Alt ndio wabunge wa kwanza kabisa wa SPD kumpigia debe Pistorius ambaye ni maarufu zaidi kuliko Scholz kulingana na kura za maoni. Mnamo mwezi Julai, Scholz alitangaza nia yake ya kuwania tena ukansela miezi kadhaa tu kabla ya kuporomoka kwa serikali ya mseto wiki iliyopita. Kufuatia kuporomoka kwa serikali ambayo imeongozwa na Scholz, kura ya imani imeshapangwa na uchaguzi wa mapema vile vile unatarajiwa kufanyika Februari badala ya Septemba. Hata hivyo, Scholz amesimama kidete na mpango wake akisema yeye anasema na chama cha SPD wako tayari kwa michakato hiyo kwa lengo la kushinda.